Na kukubali Wakenya wanaweza enda Israel, na pia hakuna case ya Ebola imekuja hapa, lakini kuleta wagonjwa wa Ebola hapa Kenya, president alifanya makosa kubwa sana. Kuleta sijui anapeleka kwa kambi ya jeshi kule Nanyuki, sijui wanajenga sijui station. Unajua unajenga kitu yenye inakuanga kwa nchi yako. Sasa kuleta hapa, it's like having a white elephant here, because those things ambazo wanafanya, wanajenga stations za Ebola. Nani anagonjeka Ebola? Kuna wagonjwa
Tulikuwa kusaidia bakonda bantu ba America nibo barana obulwaye bwene buli ndio Congo naho Uganda era ndio.
Hata utagundua sio Ebola wanafanya, ni conduit ya kubeba gold kutoka Congo. Yes, watu wamesema kwamba hakuna Ebola hapo. Gold sahii ni kama Ebola. Inaletwa, unafikiria watu wanafanya biashara ya chini ya maji. Na wanasema ni, unajua sasa ndege ikitoka kule ikiland, ikisikia tu hiyo iko na mgonjwa wa Ebola, hata utaenda hapo kweli? Polisi wanahepa, mzigo inatolewa.
Mzigo inatolewa.
Yeah, so sio biashara yenye Wakenya wangekubali na hatukubali mambo ya those things. I think up to now, let us leave the courts to deal with the matter the way there's a matter in court. Hiyo mambo ya Ebola. Wakistopisha waache. Because hakuna mahali tuko tied. America, by the way, Trump alishatoa pesa ile ilikuwa inasaidia watu wa ukimwi, mambo ilikuwa inasaidia maternity healthcare.
Yeah, USAID yote.
Mambo ya USAID yote alitoa. Hata Trump hana ambassador Kenya. Ni just a representative, chargé d'affaires, mtu ambaye ana deal na affairs za America. Hatuna substantive ambassador in Kenya wa America.
Ni tarehe